Hujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji, na karibu katika uwanda wetu wa lugha na fasihi. Jina langu ni Mwalimu Geoffrey Echakara. Katika kipindi cha leo nimekuandalia makala ali kuhusu kusoma kwa kina, na katika kusoma kwa kina makala ni muktasari wa Mshale wa Matumaini, na leo tutaangazia sura ya kwanza. Mshale wa Matumaini ni mojawapo ya novela ambazo zinasomwa katika shule za sekondari ya msingi, hasa gredi ya 7. Na katika sura hii ya kwanza, sura ya kwanza ndiyo utangulizi wa novela hii. Katika sura hii tunatambulishwa mhusika mkuu ambaye ni Zingo na wazazi wake Kadurenge na Zahara. Kadurenge ni baba yake Zingo na Zahara ni mama yake. Sura hii inasimulia kuhusu mnong'ono uliokuwa umezuka hapo awali mjini Kisamale na kisha ukafifia. Huu ulikuwa uvumi wa uvamizi wa kikabila uliokuwa umepangwa na Walanga dhidi ya Wareba. Baba yake Zingo alikuwa Mlanga, hali mama yake alikuwa Mreba. Mama yake Zingo hakuamini hata kidogo ukweli wa mnong'ono huo, lakini baba yake alionekana kuwa na uhakika kuhusu uvamizi uliopangwa. Kadurenge alikuwa na chuki dhidi ya Wareba kwa vile aliamini kuwa walikuwa wakipendelewa uongozini, kazini na hata katika biashara. Sura hii inatujulisha kuwa Zahara alikuwa mfanyabiashara maarufu pale mjini na Kadurenge mumewe alikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Zingo mwana wao alikuwa mwanafunzi. Na katika sura hii nimekuandalia zoezi na yapo maswali matatu hapa ningependa uyajibu. Swali la kwanza ni matukio katika sura hii yanafanyika wapi? Matukio katika sura hii yanafanyika wapi? Swali la pili ni wahusika waliotajwa katika sura hii wana uhusiano gani? Jadili. Kisha mwisho, unajifunza mambo gani kutokana na sura hii? Unajifunza mambo gani kutokana na sura hii? Nimekuwa mwalimu wako wa fasihi Bwana Echakara. Makala haya bado yataendelea na ningependa zaidi ujisajili katika mtandao wangu wa YouTube, hasa chaneli hii, ili usipitwe na makala yoyote endapo nitapachika mtandaoni. Pia unaweza kupenda makala haya au hata kubofya kitufe cha kushare, yaani kusambaza habari hizi, waweza mfaa mwanafunzi au mwalimu yeyote yule ambaye ni mpenzi ashiki wa lugha ya Kiswahili. Nimefika mwisho. Kwa heri.